Na wana CCM ndugu zangu, mnielewe, napenda chama chetu, nitaendelea kukipenda, lakini utekaji na kupotea kwa watu kunaofanywa na vikundi visivyojulikana, hiyo ni leo, kesho, kesho kutwa na hata milele, nitakataa kwa jina la Yesu. Naomba mkae. Nataka niishie hapo kwa maneno haya. Nimeyasema hayo kwa sababu sasa nimezungumzwa Tanzania nzima, na ni muhimu sana kama kiongozi wako kuzungumza Tanzania nzima. Na mimi ni mtu mwenye staha. Nimetengenezwa, nimeumbwa na staha. Ninaheshimu, siwezi kuaibisha mtu. Lakini sasa nitakapoita press inayofuata, kama watekaji wananifuatafuata, nitaanika vitu hewani, moshi utatoka, hautaweza kufumbua macho yako. Narudia tena, ikiwa utaendelea kung'ang'ania, kwa sababu rahisi kusema kwamba ilikuwa rahisi tu kwamba na sisi tunakataa watu kutekwa, na ushauri aliyoutoa askofu tunaukubali au tunaukataa. Nikamwona ponjoro mmoja wa hapo Kinondoni, nikamwona ponjoro mmoja wa hapo Kinondoni ambaye kazi yake ni kuchezesha kamari, ambayo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi mambo ya kamari. Na yeye eti anaongea anasema, Gwajima anasema mtoto wa watu. Mimi nimetaja watoto wa wote. Nimetaja mtoto wangu Jordan, nimetaja mtoto wa Majaliwa, nimetaja mtoto wa Samia Suluhu Hassan, nimetaja mtoto wa watoto wa watu wengi. Eti yeye anaumwa na mtoto mmoja tu. Eti yeye ni mtoto mmoja tu. Eti yeye ni mtoto mmoja tu. Sasa nisikilize Ponjoro Kinondoni. Nikikuamkia wewe utabaki vipande vipande, kwa maana ya nikikusemesha Kinondoni yote itakukataa na utanuka kinyesi. Tulia, kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Hapa unaongea na jasusi la mbinguni. Kwa sababu mimi si nimekataa utekaji tu. Mimi nimesema Watanzania wasitekwe basi. Na kama mtu asingenijibu mimi nisingesema haya. Mimi kwa kadiri unavyonichokoza ndivyo ambavyo jitu linaamka ndani yangu. Na Chama cha Mapinduzi, Gwajima ni hazina yenu. Gwajima ni hazina yenu ya CCM. Mnaye mtu ambaye hamjamjua bado. Narudia tena, you have a person that you don't understand yet. Hamjamjua bado. Mtu mliye naye ni mtumishi wa Mungu wa wote, na anatakiwa afanye mapenzi ya Mungu kwa wote. Na saa imetimia. Naam, atukuzwe mwana wa Adamu. Tumpigie Yesu makofi makubwa kabisa. Natetea Waislamu waliotekwa, natetea Wakristo waliotekwa, natetea padiri aliyeumizwa, natetea wale ambao hawajaonekana bila kujali chama. Kwa sababu mtu kama amekosea si akamatwe apelekwe mahakamani? Mtu kama amekosea si kuna taratibu aliyekosea? Ndio maana nasema si vyombo vya dola, kwa sababu vyombo vya dola kazi yake ni kuarrest. Vyombo vya dola haviteki, polisi hawateki, idara ya usalama wa taifa hawateki, jeshi la wananchi hawateki, wahamiaji hawateki, magereza hawateki. Bila shaka kunaweza kuwa, mwambie mwenzao, kunaweza kuwa na kakikundi fulani ambako haka ndio nakatumia message kwamba kila silaha utakayofanya Haitafanikiwa juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Mtu aseme haleluya. Basi nimeshatuma ujumbe, naishia hapo, lakini nasema mtu akinichokoa chokoa nitaita press hata mara mbili kwa wiki. Nasema press nitakayoita ya pili, kama ukiendelea kunichokoa chokoa nitasema vitu utatoka moshi, huwezi kufungua macho. Lakini sasa mimi ni mtu wa staha. Hebu sema staha. Siwezi kumwaibisha mtu, na ndio maana umeniona almost miaka 4 yote nimekuwa kimya, kwa sababu sikuwa na lengo la kumwaibisha mtu. Lakini napoona utekaji, watu wanapotea, na mimi nipo kwenye taifa langu, jambo hili haliwezi kukubalika hata mara moja. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ninaomba kwa dakika chache watu wote kule mliko online, makanisa yetu 2000 na kitu na rafiki zetu, tusimame tuombee taifa la Tanzania kwa pamoja. Tusimame tuombee taifa la Tanzania kwa pamoja.